Yo yo, this is the Chuso Genius. Bwana, leo naenda kufundisha jinsi ya kuweka mikato kwenye beat ya Singeli ambayo umetumia FL Studio kutengeneza. So tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi chetu, zeni tutaendelea. Kwa mfano beat yangu hii ndio FL yangu, haina kitu hapo mnapoiona. So tutaenda kuweka beat yangu, zeni tutaendelea. Kwa mfano ngoja tubebe hii hapa kwa Masava, sawa, tunaiweka hii hapa beat yetu. Sasa cha kuangalia hapa, kwanza tuna dictate tempo. Tuna dictate vipi? Una double click, then unakuja hapa una right dictate tempo, inaonekana hii. So tuna dictate hapo kuanzia 100 mpaka 200, inarudi hii hapa. Tempo yetu ni 139.548, tunaweka, zeni tunakuja kuisikiliza. Mimi nataka ianzie hapo kwenye Kigoma hapa inapiga Kigoma hichi. So tarudi hapa, nitaweka none, then nitailight hivi, nitaivuta namna hii, inapoanzia Kigoma nitaileta namna hii, namna hii. So hapo beat yangu ishakuwa clear. Sasa mimi nataka nikatie hapo kwenye mzuka unapoanzia hapa. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa kwenye hichi kidude juu hapa kwenye kama savage cha pembeni yake kidogo. Sasa nitakuja chop, nitachop in bar. Chop in bar itakuwa zimejikatakata namna hii. So katika kujikatakata nakuja kusikiliza mzuka wetu unaingilia wapi. Ya, tumeshapaona. So cha msingi hapa nakuja kwenye mzuka wangu hapa, na ikopi naweka hapa, na ikopi naiweka hapa, alafu hii ya juu nitaizima namna hii. Sawa, main. Then hapo ikishamaliza hapo nakuja na kata tena kwenye chop, nakuja hii stuta 3 ta, nakuja hivi na vifuta vyote, nabakiza hichi kimoja cha mwanzo hichi kimoja. So ukija hapo, so hapo utapanga wewe tu jinsi unavyotaka. Kwa mfano mimi nataka ipige namna hii, hebu tusikie hapa inapiga ya au namna hii ya, umesikia kama hiyo. Tayari tunakuwa tumemaliza kukata mkato. So ukitaka kujua zaidi usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, pia na akaunti yangu TikTok, Facebook, unapatikana kwa jina la Chusow Chapaa. Ya, so ndio hivyo tu.